Za mwisho zimekaribia, siku za mwisho zimekaribia. Yesu anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu na kazi yake. Siku za mwisho zimekaribia, siku za mwisho zimekaribia. Kumbukeni kipindi cha Nuhu, walifanya mambo mabaya, ndipo Mungu alipoona mabaya yao akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akaanza kutengeneza safina, akawaambia wanadamu wote tutengeneze safina. Wengine walimtii na wengine wakamdhihaki. Wengine wakaanza kazi kwa pamoja na wengine waliishia njiani, wakasema huyu Mungu mbona ni muongo? Na wengine wakasema dunia haiwezi kuwa mwisho, nikifa mimi habari ndiyo mwisho wangu. Mungu akamwambia Nuhu, ninakuja kuangamiza dunia yote kwa maji. Lakini wengine wakadhihaki na wengine wakadharau. Hata leo amini kwamba mwisho wa dunia upo. Ole wako ndugu uliyeshika neno na unajua kweli, lakini unafanya mambo ya ajabu, tena uko ndani ya kanisa. Ole wenu mnaopoteza watu, mnawapeleka kubaya. Ole wenu, bado nyie mlikuwa vizuri, lakini mbona mnarudi nyuma? Tuamini tuko stendi, tunasubiri Bwana Yesu. Tuko stendi, tunasubiri Bwana arudi.
Ni wakati wa kutubu, neema ipo.
Oh, neema ipo leo,
Ni wakati wa kutubu, neema ipo.
Wakati ndiyo leo, wala sio kesho.
Usisubiri, Tubu dhambi, usisubiri,
Tubu leo, usisubiri, usisubiri,
tubu dhambi, Usisubiri,
kesho sio yako. Usisubiri ukangamia kama Sodoma na Gomora walivyoangamia.
tubu dhambi, usisubiri, Tubu dhambi.
Usisubiri kama wale.
Ni wakati wa kutubu, neema ipo.
Neema ipo leo,
Ni wakati wa kutubu, neema ipo.
Hakuna ajuaye kesho.
Usisubiri,
Usisubiri ndugu yangu,
tubu dhambi, usisubiri,
usisubiri rafiki yangu, tubu leo.
Tubu dhambi.
Dunia hii sio rafiki, usisubirie, tubu leo na wala sio kesho.
Usisubiri, tubu dhambi, usisubiri,
Kesho sio yako, tubu leo dhambi zako. Yesu akupokee, akusamehe.